Muro, uko vizuri?
Niko vizuri Cisco.
Mimi nataka tupige story kidogo baada ya kushuhudia ubingwa wa Yanga Afrika.
Naam. Yes.
Dakika 90 nzuri kweli kweli, vuta ni kuvute, lakini kila mtu anasema kwamba ubora ndio umekwenda kuamua mchezo.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Mengi yalikuwa yanazungumzwa, lakini mwisho wa siku mbungi imechezwa, bingwa amepatikana na tumepata kuwasifu Simba kwa sababu na wao kama vile walitengeneza test ya mchezo ule ukimya wao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Watu walikuwa wanazungumza atachezesha kikosi B, si ya Simba acheze.
Yeah.
Mwisho wa siku full mkoko, tupimane wanaume, bingwa amepatikana.
Yeah. Kabisa. Intensity ya mechi ya kiwango cha juu, mashambulizi ya kupokezana, watu wamepishana.
Yes. Ndio. Sawa. Ndio.
Kuna muda walikuwa wanasubiriana, njoo nitaandaa counter attack, lakini kuna muda ikawa ni kama tunasemaga ile serikali ya manyani, yani kila
Nakuja. Kila mtu mbabe.
mtu mbabe, we njoo na mimi nitakuja.
Na mimi nakuja.
So ilikuwa ni what a game, what a game. Yani mechi ambayo unamaliza kuiangalia wewe mtazamaji tu wenyewe unachoka.
Yes.
Yani unatakiwa ukaoge upumzike. Yani wewe ulikuwa unaitazama.
Yes.
Vipi kuhusu kina Pacome na kina Fabrice Luamba Ngoma?
Hatari.
Naam.
Gadi listen Muro, bana tutazame matukio mengi kweli kweli, maana hii dabi ilikuwa ni aina yake kwa sababu ilishika pia hatima ya ubingwa na mwisho wa siku bingwa Young Africans amepatikana. Muro, tutazame kwenye maamuzi ya waamuzi kwenye dakika 90 za mchezo kwa maana ya matukio tata. Kwa upande wako unafikiri kulikuwa na matukio yote tata, tukianzia na lile tukio la penalty ambalo Young Africans waliligeuza kuwa bao, ambapo Pimpin Kamara ilitafsiriwa na mwamuzi kwamba hakucheza mpira, amecheza mwili wa mchezaji wa Yanga Pacome Peodoh Zouzoua. Alafu pia tutazame kipindi cha kwanza, pia alichezewa faulo huyo huyo Pacome Peodoh Zouzoua. Je, ile ilikuwa ni faulo au mwamuzi alikuwa sahihi kwamba Pacome Peodoh Zouzoua alijirusha kama siku drive kizungu anasema?
Kudive. Yeah, nafikiri tukianza na ile kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza ndo tunasema sasa ile standard ya waamuzi.
Yes.
Inawezekana waamuzi wetu washai kufanya maamuzi bora kina Arajiga na kadhalika, lakini mwamuzi Amin Mohamed Amin Omar kutoka Misri amethibitisha hilo daraja.
Yeah. Yeah.
Kwanza kuwa karibu na matukio yanayotokea. Huwezi ukaamua kitu cha mita 10 15 alafu hujaona vizuri utuambie tu pale tunafunika.
Alafu wewe hujaona sio sawa.
Kuwa basi hata umbali, ukiwa mbali sana basi mita 5 6, ukiwa mbali sana basi mita 3 4, yani ambapo tukio unaliona kwa macho ya nyama bila kusaidiwa na VAR na kadhalika, sio?
Yeah.
Nafikiri kipindi cha kwanza haikuwa penalty kwa sababu kwa marejeo hata ya television, hapa ndipo unapomsifia mwamuzi, anaamua ndani ya sekunde 2 tu.
Yes. Yeah.
Pacome kafanya rani yake kushoto, kaingia ndani ya box, wakati anakomba mpira upande wake wa kushoto.
Ndio.
Kweli inawezekana ilikuwa, nafikiri ilikuwa ni Shefondo Malone, kweli alikuwa amezuia ule upande Pacome anaoelekea, lakini hakumgusa kabisa.
Yeah.
Pacome ule mguu wake ukajigonga kwa nyuma chini. Kwa hiyo ukiangalia hata marejeo tu ya television inakuonyesha hakukuwa na contact.
Yeah.
Yaani achana tu na kwamba slight. Wanasemaga kuna ile slight contact kwamba mguso mwepesi. Hata huo mguso mwepesi haukuwepo kabisa.
Haukuwepo.
Yaani walipishana
Kwa hiyo mwamuzi alikuwa sahihi kwa 100%.
100%, na ndio maana alichokifanya, kwa sababu alimuona Pacome anamuonyesha ishara ya kuitaka penalty, mwamuzi alikwenda tu straight kwenye kitabu chake cha njano akamwambia una deserve kuingia kwenye hichi kitabu mapema, na inawezekana ndio ilikuwa yellow ya mapema ya mchezo, kwa sababu atengeneze mazingira ya nidhamu kwa wachezaji wengine wote kwamba hii mechi tutaingia cha kike kama tutakuwa tunafanya matukio ya kumhadaa mwamuzi, ile tunasema baadhi ya tunasemaje incidence fixing.
Yes.
Yani una fix matukio ambayo umuingize mwamuzi kwenye mawazo yako.
Okay.
Top top kwa Amin, Mohamed Amin Omar kwa maamuzi aliyoyafanya alikuwa top. Lakini ya pili ambao ndio imekwenda kutengeneza utofauti wa saikolojia ya mchezo, kwa sababu baada ya pale ndio mambo yakavurugika, substitution inabidi zifanyike, watu wakomboe bao.
Ndio. Ndio.
Hii ya Pacome ya second half typical penalty, huwezi ukaigomea.
Okay.
Unajiuliza wakati mpira unadondoshwa nyuma ukuta wa Simba, Pacome anashambulia ile nafasi, nani wa kwanza kucheza mpira? Alikuwa ni Pacome.
Yes.
Nani wa kwanza kutengeneza tukio la kuingia ndani ya box? Alikuwa ni Pacome. Kamara anatoka akiwa hana advantage, kwa sababu mpira ana advantage nao Pacome, na amekwisha kuugusa, ameugusa mbele ili nikutane nao. Kinachofanyika ni nini? Kamara amefanya kitu kinachoitwa obstruction. Obstruction ni kuingilia njia ya mchezaji wa timu pinzani aliyekuwa anakuja kukuattack ama aliyekuwa anafanya movement kuelekea kwenye eneo lako.
Ndio.
Yani hata kama akiwa anaelekea kwenye eneo lake, lakini umemzuia kwenda kufanya kitendo alichokidhamiria.
Mimi na dribble nielekee pale, ukiniingilia njia umeni obstruct. Sasa sio obstruction zote mara nyingi zinakuwa zinaambatana na kadi, lakini nyingi ni foul. Obstruction zote ambazo Cisco una dribble, nimekuja tu nimetenga mwili wangu pale kwa makusudi, mimi naadhibiwa kwa maana ya foul kwenda kwenye timu yangu.
Yeah.
Sasa foul ndani ya box inaitwaje?
Penalty.
Ziko za aina mbili. Kuna foul ndani ya box ya indirect free kick, watu wanaogusa mpira mara moja.
Yes. Mara moja.
Ya pili unaweza ukasmash, ambao mara nyingi wachezaji wanakwenda kujipanga golini karibia wote, kwamba tunatoa somo kwamba huwa pia kuna faulu ya ndani ya box.
Yeah.
Sio kila faulu ndani ya box ni penalty, lakini ile ilikuwa ni faulu ambayo inastahili kuwa penalty.
Ni penalty. Okay. Penalty.
Faulu ya ndani ya box ambayo nasema ni indirect, mojawapo tukio gani huwa linasababisha? Inawezekana Cisco kwa utashi wako wewe ni Ibra Bacca, ulikuwa unamrudishia mpira Diarra, si anatakiwa acheze kwa mguu, ikitokea ameudaka, ndio pale mara nyingi anakuta anakula yellow card, inatengwa ile faulu ya ndani ya box na sio penalty.
Amecheza kwa mkono. Okay.
Lakini hii ya Pacome ilikuwa ina deserve kabisa kuwa penalty kwa sababu Kamara amekwenda kuingilia kwenye upande wake.
Penalty.
Inawezekana pia kuna watu walikuwa wanazungumza Pacome aliunyanyua pia mguu wake, studs za viatu zinaonekana, lakini alikuwa ameunyanyua wakati anaucheza ule mpira.
Mpira.
Kwa hiyo probably mguu lazima utakuwa uko hewani kwenye marejeo ya television.
Yes.
Kwa hiyo ilikuwa ni typical penalty. Lakini kuna matukio mengine ambayo mwamuzi mimi amenikosha kitu kimoja.
Okay.
Ni kama vile leo alikuwa anawaambia sikilizeni, mimi sijaja hapa kupuliza puliza filimbi mara nyingi. Cheza tough but not rough. Yani usifanye madhambi but not rough.
Cheza tough but not laugh. Bwana, hiyo nimeipenda hiyo.
Yani play tough but not rough. Yani ku play tough ni ile Cisco, nipe 5.
Ndio.
Hii mimi nimekupa ni tough.
Pop. Yes.
Lakini ikitokea nimekusukuma vile, hiyo tayari ni rough. Yani nimeshakuondolea balance yako.
Yes.
Lakini tufikane kwenye miili, chukua mpira fairly. Umezidiwa kwenye nguvu, nyoosha mikono, kimbia, rudi kwenye kurecover position yako, maisha yaendelee. So inawezekana ni top top, inawezekana waamuzi wetu kuna baadhi wamewahi kufanya ubora huo, lakini ndio tunaletewa test ya waamuzi wenye standard ya FIFA. Ukiwaona ambavyo walikuwa wanafanya warm up kabla mechi haijaanza, zile jezi zao kule nyuma zinasoma Federation Internationale de Football Association, Kifaransa, kirefu cha FIFA.
Yeah. Ndio.
Upo brother, tunaishia hapo.
Bana, wakati tunaishia pale Godlisten Muro, mimi kazi yangu ni moja tu, kuendelea kukukumbusha kwamba una sherehe yako na unahitaji MC mzuri, basi nipo hapa MC Cisco, nipatie sherehe yako ili niiendeshe vizuri na ubora wa hali ya juu, na huduma ya MC, mziki, picha, video, nafunga TV ukumbini, lakini kama itoshi na huduma pia ya kutoa gari nzuri yenye standard kubwa kwa ajili ya maharusi. Lakini kama itoshi bwana, nitakupa medsi kwa ajili ya kunogesha tukio lako, na kubwa zaidi nitatoa ofa ya champagne zisizopungua 4 mpaka 6 kwa ajili ya kunogesha pia sherehe yako. Unasubiri nini? Gharama ni nafuu, nipigie mapema, uweke booking yako mapema kwa sababu wanaonitafuta ni wengi. Namba yangu ya simu ni 0782 055 044. Piga namba hiyo ili tuweze kuwasiliana na uweze kuweka booking yako mapema. Godlisten Muro, kwa sekunde chache sana, asilimia ngapi waamuzi leo wametupa somo?
Naam. Naam.
Kwa sababu kuna wengine wanasema waamuzi wamekuwa yani serious sana. Kuna wengine wanasema waamuzi hawa bwana wametupa somo kubwa. Kwako wewe tunazigawa 1 ya 10, unawapa asilimia ngapi waamuzi wa leo?
Karibia 8 ya 10 kwa sababu wale sio mashine pia hawakuwa na VAR.
Okay.
Kuna makosa pia yanafanyika, lakini 8 ya 10 mpaka 9 ya 10 unawapa kwa sababu waliishi sana kwenye kanuni na sheria 17 za football.
Za mpira wa miguu.
Hawakuishi kwenye kile ambacho tunakipenda Tanzania, busara.
Yes. Yeah.
Hawakutaka ile inaitwa busara ya mwamuzi.
Ndio.
Unastahili pale, umedive, yellow imetoka, sio?
Ndio. Yes.
Hapo ilikuwa ni fair challenge tu, mmegongana, ilikuwa ni tafu, inuka baba cheza. Pale ulichokifanya, mimi nimepuliza filimbi kwa kuashiria hapa kuna free kick ama goal kick, kwa nini umeubutua mpira? Njoo ingia kwenye kitabu. Yani ametoa somo kubwa. Kuna kitu kinafanyika sana kwenye ligi yetu.
Yeah.
Refa kashapuliza filimbi, mchezaji anaubutua mpira mbali.
Ndio.
Leo alikuwa anawaita watu, Mzize ameponea chupu chupu, kama unakumbuka vizuri.
Yes.
Kwa hiyo ametoa somo kubwa sana. Mimi nampa 8 mpaka 9 ya 10.
Ndio.
Anachukua 10 ya 10 ni ngumu kwa sababu sayansi inazungumza kwenye fizikia kwamba there is never be 100% efficiency either for a machine or for a human being, kwamba hakunaga ufanisi wa 100% ni kwa mashine ama kwa binadamu.
Yeah. Okay.
Ndio maana ule ufanisi unapimwa kwenye percentage ili uone ni fraction, ni kieneo, ni kisehemu fulani. Yes.
Bwana, mimi nikushukuru sana Godlisten Muro, nikutakia wakati mwema.
Asante sana.
Mimi naitwa Cisco, nyuma kamera yako Pako Muro, ndio hivyo naye anatuaga na kuondoka. Itoshe kusema waila lika maasalam.